Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema kuwa serikali itaendelea kuboresha mazingira ya walemavu ili na wao waweze kupata elimu sawa na wasiokuwa na ulemavu. Profesa Mkenda ametoa kauli hiyo wakati wa ziara yake katika shule ya sekondari ya Tanga Ufundi na kutembelea taasisi za kitanzania ya Tanzania Open Innovation TOIO ambayo inajihusisha na utengenezaji na kuunda mifumo ya baiskeli, pikipiki na bajaji ambazo zinatumia umeme. Mwenzetu Mariam Shedafa na ripoti kamili kutoka Tanga.
Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda amesema kuwa ubunifu huo wa vifaa ambavyo vinatengenezwa na taasisi ya Tanzania Open Innovation TOIO ikiwemo pikipiki, bajaji na baiskeli vinaweza kuwa msaada mkubwa kwa walemavu kuwawekea mazingira wezeshi ya kujifunza.
So the only way to do it ni kuwa na kampuni tanzu. Mimi kampuni tanzu sasa sijui who will manage it, lakini kampuni tanzu ikiwepo, kwa mfano VETA ikichukua kampuni tanzu, mtaacha kwenda hazina kuomba hela, kwa sababu hizi bajaji immediately zitaingia sokoni. Maelekezo ya rais wetu ni kwamba tusimwache mtu. Kwa hiyo wale wenye ulemavu lazima tuwajengee mazingira wasome kama watu wengine, na ndio maana Tanzania sasa hivi ni kati ya nchi ambazo zimeendelea sana kwenye elimu jumuishi. Alikuja waziri wa elimu wa Afrika Kusini akatembelea Uhuru Mchanganyiko, akasema kwa kweli ndio namna, kwa sababu nchi nyingine wanawatenga wenye ulemavu huku wazima, sisi tunawachanganya waishi pamoja. Tuanze kuzalisha, nione showroom, tuone showroom iko hapa ambapo watu wote Tanzania wanaambiwa na Kenya na Uganda, unataka kununua bajaji njoo, ziko hapa, bei hii hapa.
Taasisi ya TOIO ambayo imepewa udhamini na Botnar Foundation imekuwa ikijihusisha na shughuli za utengenezaji na uundaji wa baskeli, pikipiki na bajaji sambamba na kutoa elimu kwa jamii ya Tanga ili kupata ujuzi huo na baadaye kwenda kujiajiri.
Waliweza kutengeneza product mbalimbali wakati wa COVID, tukaona wana fabrication ambapo ndio technology ambayo ina close to 3D to the fourth industrial revolution. Kwa kuwa tulikuwa na interest ya kuanza kusupport hapa Tanga, tukawapa grant ya mwanzo.
Betri kama hii ambayo tumeiweka hapa ina uwezo wa kuisogeza hii bajaji ikatembea kilomita mpaka 120 ili iweze kuchajiwa kwa mara nyingine.
Kama umekubali inawezekana, unatuomba ruhusa tuanze sasa fabrication ya maridadi zaidi. Our intention was that this is something we show you Tanga inawezekana.
Mariam Shedafa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.